Tuwafikie watoto kwa Injili? Moja ya sababu inayotusukuma tuwafikie watoto kwa Injili, nasema ni hii, na mimi katika hii nahisi inaweza ikawa na uzito mkubwa kwangu, sijajua kwako, lakini kwangu ina uzito mkubwa. Nimesema hivi, dunia na shetani zote zinamlenga mtoto. Dunia na shetani, agenda yao, mishale yao, target yao ni mtoto. Ndio. Kwa nini tuwafikie kwa Injili? Shetani na dunia target yao wanaangalia watoto. Kwa nini shetani anaangalia watoto? Anajua hawa walioko kwenye system muda wao si mwingi, muda wao si mrefu. Na shetani yeye, mnafahamu, tangu tunaendelea tumezaliwa tunamsikiaga yupo. Sifa mojawapo ya shetani hafi. Hata walokole wenzangu wanaojitahidi kumuua shetani, naomba nikukatie tamaa, shetani hafi. Maana walokole hatujambo, tuombe wapendwa. Baba shetani sisi tusingemkuta. Maana huyu jamaa alichukiwa tangu ndio ni wa milele, ungekuwa anateketea. Sasa Mungu angekuwa anamaliza kuni zake bure. Jamaa ameshateketea, sasa unawasha wa nini? Lile jamaa litakuwemo humo siku na siku, siku na mchana, anacheza bumping kwenye ule moto. Na ndio maana sasa, kwa kuwa yeye na umilele, haimsumbui kutengeneza mikakati ya miaka 50, kutengeneza mikakati ya miaka 100, maana anajua itakuwepo. Kwa hiyo akitaka kupindua ulimwengu anaanza kushughulika na hawa. Hawezi kushughulika na hawa, ana muda wa kutosha kumtumikia, lakini anashughulika na hawa, maana hawa anajua anaweza akatengeneza makahaba, akatengeneza walevi, akatengeneza wavuta bange, akatengeneza wachawi na washirikina hawa. Dunia inaona thamani yao, shetani anaijua thamani yao, ndio anaijua thamani yao, kwamba nikifanikiwa kuwapata hawa, nikatraini makahaba, nikatraini wachawi, nikatraini humu, wakatokea majambazi. Naliita kanisa la ICC, tuelekeze mioyo yetu sasa kwa watoto wetu, kwa wajukuu zetu, kwa familia zetu, tuwekeze vitu vya kiroho, kwa sababu kama tutaacha, shetani atafanya kazi yake. Tutakuja na mikono kichwani, mwanangu amekuwa kahaba, lakini uliwekeza kwa kiwango gani?